Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maandamano makubwa yakiendelea hapo Uingereza, upinzani wapania kupitisha sheria itozuia nchi hiyo kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya bila maafikiano. Fuvu la kipekee lenye umri wa miaka milioni 3.8 lililogunduliwa Ethiopia lazua maswali ya uelewa wetu juu ya mabadiliko ya mwanadamu. Miaka 40 tangu Jenerali Idi Amin Dada kung'olewa madarakani nchini Uganda, kiongozi huyu anaodhaniwa dikteta sasa akumbukwa kwa taswira tofauti.
Mtu yeyote anayekuja kwenye maonyesho haya hatapata picha ya uongozi wa Idi Amin kama alivyosikia. Hii ni kwa sababu waandalizi wanasema wanajaribu kuonyesha picha nyingine nzuri.
Na michezoni, nani kukutana na nani Ulaya? Mbwana Samatta kukutana na mchezaji bora wa mwaka huu wa UEFA Virgil van Dijk katika ngazi ya makundi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Nchini Uingereza, hapa Uingereza, serikali inasisitiza wabunge watakuwa na muda wa kutosha kujadili kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya licha ya mipango ya kusimamisha bunge kwa wiki 5. Jana Malkia alikubali ombi la Boris Johnson kusimamisha bunge mpaka hapo tarehe 14 mwezi Oktoba, chini ya wiki 3 kabla ya Uingereza kujitoa muungano wa Ulaya. Hatua hiyo imesababisha maandamano, malalamiko katika mitandao ya kijamii na pia changamoto moja ya sheria. Chama Omar Matata anatuarifu.
Asubuhi baada ya siku ya malumbano bungeni, mfarakano unaendelea kutokana na uamuzi wa waziri mkuu kulisimamisha bunge. Kuna hasira na ghadhabu, huku waandamanaji wakidai serikali inatumia vibaya madaraka yake. Na wale wanaopinga kujitoa kwa Uingereza katika muungano wa Ulaya wanasema wanafungwa mdomo.
There is going to be lots of time to debate before the 31st of October.
Kutakuwepo wakati mwingi wa kujadili kabla ya tarehe 31 mwezi Oktoba. Bunge litakuwa na kikao wakati huo na litaweza kuwa na miswada yoyote ile linayoitaka. Nafikiri ghadhabu iliyopo ni ya bandia.
Wakati tayari hautoshi kwa wale hapa wanaotaka kuizuia Uingereza kutoka katika muungano bila ya makubaliano. Chama cha upinzani cha Leba na wengineo wanasema watawajibika kuchukua hatua haraka sasa ili kujaribu kufanikisha lengo lao.
It is about preventing the will of Parliament.
Hii inahusu uzuiaji wa azma ya bunge na kuwazuia kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaanzisha mjadala wa dharura ili kujaribu kufanya hivyo.
Hii leo kiongozi wa chama cha Conservative Scotland amejiuzulu, alisema kwa sababu zake binafsi na wala sio za kisiasa. Yeye hampendi sana waziri mkuu Boris Johnson, lakini ameondoka huku akiwaonya wabunge wamuunge mkono.
I asked him outright, look, I need to know.
Nilimuuliza moja kwa moja, sikiliza, nahitaji kujua unajaribu kupata makubaliano au hapana. Alinihakikishia sana kuwa ndiyo, anaamini jitihada zake katika mkutano wa G7 zimesaidia kudhihirisha kidogo mambo.
Kelele zimeanza tena mjini London wakati bunge likikaribia kuanza tena baada ya mapumziko. Wakati wa bunge watakaporejea tena wiki ijayo, basi tegemea viwango vya kelele vitaongezeka zaidi. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uitaliana Giuseppe Conte ameeleza kwa ufupi masuala muhimu kwake baada ya kuombwa na rais kuunda serikali mpya ya mseto. Bwana Conte alipendekezwa na chama cha Five Star kikiungwa mkono na chama cha Democrat cha mrengo wa kushoto wa wastani. Ameahidi kuleta ufanisi katika uchumi wa Utaliana na kupambana na rushwa. Alisisitiza kuwa Utaliana itatoa mchango mkubwa katika Ulaya iliyozidi kuwa na umoja.
Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anasema Japan itaisaidia Afrika izidishe maradufu mpunga inayovuna ufikapo mwaka 2030. Alisema teknolojia ya Japan itakuwa muhimu katika kuisaidia Afrika kulima tani milioni 50 za mchele kila mwaka. Lengo ni kuhimiza wakulima wadogo wadogo kulima chakula cha kuuza na kula pia, na kuwahimiza vijana wa Afrika kulenga kwenye kilimo. Naibu kiongozi wa kundi la zamani la wapiganaji wa Colombia FARC amesambaza video kutangaza kuwa atarudi kwenye mapambano tena. Ivan Marquez anaonekana katika video hiyo huku amezungukwa na makamanda kadha wa zamani wa wapiganaji waliobeba bunduki. Amesema ataunda kundi jipya kwa sababu serikali imeshindwa kutekeleza mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka 2016. Watafiti wamegundua karibia fuvu kamili la mwanadamu la miaka milioni 3.8 nchini Ethiopia. Taarifa za uchunguzi wa fuvu hilo zilizochapishwa kwenye jarida la Nature zinazua maswali ya namna wanadamu wa mwanzo walivyobadilika kutoka wahenga waliofanana na masokwe. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Karne nyingi zilizopita barani Afrika, viumbe waliofanana na kama sokwe walipitia mabadiliko hadi kuwa binadamu kamili. Kwa miongo kadhaa, wanasayansi wanaamini kuwa mabaki yaliyojulikana kama Lucy ndiyo kiumbe cha jadi kilichokuwa na umbe la sokwe mtu na kuendelea hadi kizazi cha binadamu. Lakini uchimbaji uliofanyika katika eneo la Afar nchini Ethiopia uligundua hili na kutoa taswira tofauti. Iliposafishwa, matokeo yalikuwa fuvu la mkongwe Lucy inajulikana kama Anamensis. Kwa kutumia mfumo wa uchunguzi wa kompyuta, watafiti waliunda sura ya namna Anamensis alivyokuwa hasa.
This putting a face and a skull, like a whole.
Ni kuweka sura na muundo mzima wa mwili kwa spishi, yaani aina fulani ya kiumbe ambacho hatujui chochote kukihusu, au pengine tunafahamu mambo machache kuhusu kiumbe hicho. Hii inamaanisha tunaweza kufananisha na spishi nyingine na kujaribu kuelewa uhusiano wake na mfumo wote wa mageuzi hadi kwa binadamu.
Kufikia sasa bado hakuna taarifa za kutosha kuhusu Anamensis. Uchambuzi uliochapishwa kwenye jarida moja kuhusu mazingira unaonyesha kuwa siyo eti Lucy, ila mabaki ya spishi mbili yamekuwepo pamoja kwa muda usiopungua miaka 100,000. Hii inaonyesha ishara kuwa Lucy ni kama sehemu ya Anamensis, na kama ni hivyo basi sokwe wengine walikuwa wakiishi wakati huo huenda walikuwa na matabaka yao tofauti. Watafiti hao wanasema kutakuwa na kama aina fulani ya ushindani kutokana na kuwa mabaki ya Lucy pia yanaweza kutambuliwa kama ndiyo ya kizazi cha awali cha binadamu hapa duniani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa upinzani wa hapo Uingereza anasema wabunge watajaribu kugeuza uamuzi wa serikali wa kusimamisha shughuli za bunge na watapitisha sheria kuzuia Uingereza kutoka Umoja wa Ulaya bila maafikiano. Bunge litarudi juma lijalo baada ya likizo. Watafiti wamegundua fuvu nchini Ethiopia la kutoka karibu miaka milioni 4 iliyopita ambayo inaonyesha pengine kuna mafuvu mengi hayajagunduliwa na ambayo pengine yanatokana na viumbe vilivyotangulia binadamu wa sasa. Serikali ya Uganda imeandaa maonyesho ya picha kwa muda wa nusu mwaka yatamhusu rais wa zamani wa nchi hiyo Jenerali Idi Amini Dada anayedhaniwa kuwa mmoja madikteta hatari duniani. Maonyesho haya yanayofanywa miaka 40 baada ya kikomo cha uongozi wake yanafanyika wakati watu wanaanza kubadili taswira ya urithi wake kwa namna tofauti. Dia Jean anaarifu kutoka Kampala.
Uganda moto! Aliongoza Uganda kwa mkono wa chuma kwa muda wa miaka 8 baada ya kutoa madaraka kwa kufanya mapinduzi mwaka 1971. Jenerali Idi Amin Dada alipopinduliwa mwaka 1979, inakadiriwa takriban watu nusu milioni walikufa wakati wa uongozi wake. Alikimbilia uhamishoni Saudi Arabia na kufariki dunia mwaka 2003. Kwa baadhi ya walionusurika, maswali mengi yamebaki bila majibu. Mwalimu huyu mstaafu alikuwa na umri wa miaka 21 Amin alipochukua madaraka. Mwaka mmoja baadaye, baba yake na kaka zake watatu waliuawa kwa madai kuwa walikuwa na uhusiano na makundi ya waasi.
Anasema watu walipata sababu kutokana na hali ilivyo kuchukua mali za majirani zao kwa nguvu na hata wake zao.
But those who had nothing to do,
Kwa watu ambao hawakuwa na lolote la kufanya wala kuhusiana na watu hao, walikuwa ni waathiriwa na walifurahia maisha.
They even took advantage of that situation.
Walichukua hata fursa ya hali hiyo kuua wengine au kutumia wanawake kwa pamoja kwa kusema unapigana na Amin, lakini kwa hakika waliua kutokana na sababu za kibinafsi.
Bananuka ni miongoni mwa watu waliokuja kwenye maonyesho kuona nyaraka zisizowahi kuonekana juu ya uongozi wa Idi Amin. Picha na video zilizochukuliwa na wapiga picha rasmi zina nia ya kuonyesha mafanikio ya urais wake pamoja na maisha ya kawaida ya watu katika miaka ya 70. Mtu yeyote anayekuja kwenye maonyesho haya hatapata picha ya uongozi wa Idi Amin kama alivyosikia. Hii ni kwa sababu waandalizi wanasema wanajaribu kuonyesha picha nyingine nzuri.
As a museum, we did not want to invoke
Kama jumba la makumbusho, hatukutaka kuzuia hisia za huzuni. Watu wengi walisononeka wakati huo, lakini tunajaribu kuepuka fikra hizo mbaya ambazo zinasababisha huzuni.
Bad images that would invoke sadness.
Muda nao umesaidia kuleta taswira tofauti, na baadhi ya vijana hapa Uganda wanamwona kama shujaa na mzalendo.
The demon is Obote.
Baadhi ya wanahistoria wanaamini mwelekeo huu upo kwa sababu historia hiyo haijahifadhiwa vizuri na itasahauliwa hivi karibuni.
History has been
Historia imesimuliwa na kuandikwa mara kwa mara na utawala mbalimbali madarakani. Inaonekana kana kwamba historia ya Uganda ilianza na serikali ya sasa ya NRM ilipoingia madarakani.